Vigelegele, tupigie Bwana Yesu makofi tena. Ongeza tena makofi na vigelegele. Vigelegele vya watu waliokoka ni vigelegele na shangwe na vifijo na nderemo. Ongeza tena, haleluya. Ni saa 6:13. Sema amen. Na kikawaida mimi katika kuhudumu kwangu mahali popote ninapoenda, hata kama sipoangalia muda, huwa inaanza dakika 45 mpaka lisaa. Kwa sasa Mungu atusaidie. Sema amen. Tukifika saa 7 kamili sio salamu. Sema amina. Ni Roho Mtakatifu. Sema amen. Basi nashukuru kwa nafasi hii ya kusimama kwenye madhabahu ya Bwana. Asante baba mchungaji, asante viongozi, wazee pamoja na mashemasi, asante kwa kanisa zima kwa ujumla. Sema amina. Tumpigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mahali hapa ni pazuri kama nini, hii madhabahu imetukubali. Sema amen. Na ndio maana tuko hapa na leo naona watu waliojaa nyuso za tabasamu. Hebu tujipigie makofi na vigelegele. Jana tulikuwa kwenye mkesha. Mkesha wa jana ulikuwa ni mzuri mno. Hakuna mkesha toka nihudhurie mkesha yote wa jana ulikuwa kabambe, alafu ni mzuri. Sema amina. Tunapiga maombi hapo, baadaye tuna relax, tunacheka, tunaendelea na maombi na ibilisi ameshindwa. Sema amen. Nilipozungumza hivi sio kama tulikuwa kwenye dhihaka labda hapo tunacheka, yani tunafurahi kwamba wale majamaa wameshindwa na ameshuhudia mwenyewe. Sema amen. Kwa hiyo mkesha ulikuwa mzuri sana. Basi moja kwa moja tuende kwenye ujumbe wetu mzuri wa siku ya leo. Naipenda sana hii madhabahu, huwa inaenda kwa kufanana. Sema amina. Sema amina. Tulikuwa hatujapanga mimi na baba leo tuvae kijivu. Sema amina. Lakini sasa tuishi wamepanga ni haleluya. Kasoro shati kidogo nivae nyeusi kidogo, nyeusi kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kile kitu nacho kidogo nivae. Nikaona nivae haraka haraka. Alafu sasa kwa sababu nilikuwa nataka niwahi, nilikuja bila kidamu hapa. Hii kidamu naenda kuvalia ofisi kuu kule. Haleluya. Nilikuwa tu ni mradi niwahi. Sema amen. Kwa namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ambayo Mungu ameona vema tena leo tujifunze neno lake kupitia kinywa cha mtumishi wake. Ujumbe wetu wa leo unasema nenda kwa uwezo wako. Haleluya. Tunaweza tukaandika lakini tusikilizane kwa sababu naweza nikatumia muda mfupi. Nenda kwa uwezo wako. Hii ni somo zuri sana hata kama lina mapana na marefu, lakini kwa leo naweza nikalihubiri kifupi na ukaelewa. Haleluya. Hebu jiambie, naenda kwa uwezo wangu. Ongeza tena, sema naenda kwa uwezo wangu. Ongeza tena, sema naenda kwa uwezo wangu. Kama umethibitisha mara tatu, unaenda kwa uwezo wako. Waliosema mara mbili, kwa sababu hawajathibitisha mara tatu, lakini nao wataenda. Sema amen. Tusome kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya tusome kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Lakini tuna maandiko mengi mengi, nilitamani niende hivi. Wale wanaopenda kuandika, napenda tuandike yote. Sio system yangu ya kuhubiri kama hivi, ila tuandike yote ili ikitokea tumeishia kwenye hilo moja, wewe mengine unaenda kusoma mwenyewe. Tukiishia kwenye mawili, mengine unaenda kusoma mwenyewe. Hatuna vipengele, tuna maandiko tu ambayo mengine naweza nikatembea nayo hewani. Nenda kwa uwezo wako. Andika kitabu kile cha Waamuzi sura 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Lakini pia andika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari ule wa 38 hadi 51. Alafu Zaburi ya 91 mstari wa 14 mpaka wa 15. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 38 mpaka 51 hadi 51. Halafu Zaburi ya 91 mstari wa 14 mpaka 15. Alafu Waamuzi, pale wengine kwenye Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Kama tumekuacha uliza, maana huko mbele Na natamani mzee wa kanisa sio ushike mic, utashika kwa sababu upo. Sema amen. Sio kawaida yetu kwamba kuhubiri eti na mic mbili, lakini akiwepo huwaga napenda ashike mic. Sema amina. Alafu Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10 hadi wa 10. Katika vitabu hivyo kuna mmoja nimemwacha. Nilipokitaja kuna mtu nimemwacha. Haya, namaliza cha mwisho, Zaburi ya 23. Hii hata kama tusipoisoma wengi wanaimbaga, lakini wanaimbaga zikana wajui maana yake vizuri, lakini tutafundishana vizuri. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Maandiko yetu ni hayo. Kwa kwenye vipengele nitakuwa na visemea. Sema amen. Lakini ujumbe wetu unasema nenda kwa uwezo wako. Aliyopata kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 anaweza akatusomea katika jina la Yesu. Natamani asome kwa maiki ili mambo yaende vizuri zaidi. Kanisa hili tumejaliwa, tuna maiki nyingi kweli kweli. Sio kama enzi zile wakati tuna maiki ya kama na mmeshaitupa sio iko wapi? Sio vizuri. Iwekeni tu hapo tuone tunaiangalia. Haleluya.
Amina. Waamuzi sura ya 6
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11.
mstari wa 11. Amina, unasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni
Ndio. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra,
uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake ya Yoashi
uliokuwa mali yake.
Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni kwa Wamidiani.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Malaika wa Bwana akamtokea. Alikuta yupo kazini. Wakati baba anataja habari za mashuleni asubuhi, mimi nikawa namwaza Gideoni.
ndiyo,
Ehe.
akamwambia, Bwana yu nawe,
Akamwambia Bwana yuko pamoja nawe, ee shujaa.
e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nawe,
Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana pamoja nasi.
mbona mambo haya yote yametupata?
Ngoja kidogo hapo, simama hapo hapo, shikia kiponi hapo hapo, angalia hapo kwenye simu, lakini nikuelekeze Gideoni kitu alichoongea.
Amina, amina, amina.
Malaika akamwambia hivi, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Ameweka wingi moja. Bwana ameweka wingi moja. Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Moja.
Umoja.
Ndiyo.
Halafu Gideoni anajibu anasema hivi, wasemaje Bwana yu pamoja nasi? Sema Bwana atanitazama.
Bwana akanitazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoa Israeli na mikono ya Midiani.
Ehe. Akasema, sikiliza, kamatia tena. Biblia inasema hivi, sio mimi, ni Biblia inasema hivi, Bwana alipomtazama halafu akamwambia hivi, nenda kwa uwezo wako.
Amina.
Wakati huo Gideoni ameambiwa shujaa, lakini amekataa kwamba anawezaje kuwa shujaa, na ikiwa watu wa mashujaa ambao tuliokuwa tunawategemea, watu wa jamaa zetu ambao wenye uwezo wametekwa, mimi unaniambiaje ni shujaa?
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Biblia inasema hivi, alipomtazama
Ndiyo.
Yes.
akasema nenda kwa uwezo wako.
Oh yes.
Hebu tuendelee.
Anasema, je, si mimi ninayekutuma?
Je, si mimi naye kutuma? Yaani Gideoni anabishana na Mungu wakati Mungu anamwagiza, alafu Gideoni anaweka vipengele,
Ndiyo.
Ndio.
lakini akamwambia mimi ndimi po. Alafu angalia, Mungu anakujaga saa kwa sura ya malaika. Yaani
Oh
Sema amina.
Amen.
Ndio maana nilikwambia asubuhi ya leo nilikuja nataka tu nishuhudie kwa sababu ni leo ambayo sijajua nini kimenisukuma.
Ndio. Oh yes.
Nikaangalia saa, nikawa nacheza na saa.
Ndio.
Sema saa.
Saa.
Jana nilijitia moyo. Nikasema kesho naweza nikachelewa.
Yes.
Kwa sababu nimetoka asubuhi na nikakaa huku nikawa na amani. Namwambia zilibakia dakika 10 mbele.
Yes.
Mimi naambia wewe leo unaenda kuhubiri, angalau basi hata ungekuwa wewe kuhubiri.
Oh, Yes.
Nikikaa kule sasa anaweza kusema huyu mbona amechelewa leo?
Ndio.
Na tena anahubiri. Haleluya.
Amen.
Nikaanza kukimbia.
Ndio.
Saa 3:25 nilikuwa ndio namaliza kuvaa koti.
Oh yes.
Baada ya 5 hapo na kao ndogo.
Ndio.
Nikachomeka viatu. Kamba nikatia mfukoni.
Ndio.
Nilipofika hapo inagonga tu ya 31 nikajichomeka kabla haijaisha nikaenda.
Yes! Chapia Yesu makofi.
Piga Yesu makofi.
Chapa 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 chapa. Yes.
Inawezekana wewe unaona nina power sana.
Yes.
Huenda ningechelewa ningekuwa nahubiri huku nahukumiwa. Sema amina.
Ni kweli.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Jamani, huo ni ukweli na uhakika. Sema amina.
Amen.
Ni ukweli na Sema tu Mungu atusamehe.
uhakika. Mungu atusamehe.
Kwenye mkesha ina nguvu.
Ndio.
Hata ibada za Jumanne na Ijumaa zina nguvu.
Ndio.
Nasema kwa sababu tumeweka desturi, nadhani ibada ya Jumapili ndio yenye nguvu.
Yes.
Lakini unaweza ukaja Jumanne ukapokea material ambayo kwenye maisha yako.
kabisa Yes.
Sema amen.
Amen.
Twende nisomee. Muda usije ukaenda ushangaa tunatoka saa 8. Nisomee kitabu kinachofuata hapo. Nisomee kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura 17:45 mpaka 51.
Yes.
Haleluya.
Amen.